Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes, bwana, moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani ni kuhusiana na mchezo ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania, ambapo mchezo huu utakwenda kuchezwa tarehe 6 ya mwezi wa 9 mwaka 2022, ambapo mchezo huu utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club wakiwa wenyeji katika dimba la Mkapa majira ya saa 1 usiku wakiwaalika Azam Football Club. Kuelekea katika mchezo huu tunaona kwa upande mwingine ni mchezo wa mzunguko wa tatu wa ligi kuu ya NBC. Mpaka sasa katika msimamo wa ligi kuu ya NBC, Yanga anakamata nafasi ya pili akiwa amecheza michezo miwili. Yanga Sports Club ameshinda michezo yote miwili, amefunga mabao 4 naye kuruhusu goli moja. Yanga ana alama 6 zinazomfanya kukamata nafasi ya pili kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC. Lakini kwa upande wa Azam ambao ni wageni kwa upande wa Yanga Sports Club, wao wanakamata nafasi ya 5 kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC, na Azam wamecheza michezo miwili, wameshinda mmoja na kusare mchezo mmoja. Azam amefunga mabao 3 na yeye kuruhusu goli 2, ana alama 4 zinazomfanya kukamata nafasi ya 5 katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Kabla ya kuendelea mbali, kama unaamini klabu ya soka ya Yanga itakwenda kupata ushindi mbele ya Azam Football Club, hebu gonga like video kisha nenda eneo la comment ka comment. Kwa upande wako mchezo huu utamalizika kwa magoli ngapi kwa ngapi? Nenda eneo la comment ka comment, utakuwa umetisha kinoma. Kuelekea katika mchezo huu head to head, yani Azam na Yanga zimekutana mara 16. Katika mara 16 ambazo Yanga na Azam wamekutana, basi sare ni mara 5, Azam akishinda mara 5 na Yanga kushinda mara 6. Tunaona Yanga ndiye aliyemfunga zaidi Azam katika historia ya vilabu hivi kukutana kunako ligi kuu ya NBC ama ligi kuu Tanzania bara. Lakini msimu wa mwaka 2021 2022 timu hizi zimekutana mara mbili. Yanga katika dimba la Mkapa alimfunga Azam goli 2-0, na katika dimba la Chamazi Azam akiwepo nyumbani kwake alifungwa bao 2-1 dhidi ya Yanga Sports Club. Kwa hiyo kwa msimu uliomalizika Azam alikuwa mteja wa Yanga Sports Club, na huu ni msimu mpya, msimu mwingine Yanga wanakwenda kucheza dhidi ya Azam Football Club. Kuelekea katika mchezo huu mkubwa ambapo tunaweza kusema ni mchezo mkubwa sana kwa sababu hii ni dabi ya Dar es Salaam. Basi kwa upande mwingine, kupitia kocha mkuu wa kikosi cha Yanga Mohamed Nasreddine Nabi ameweza kutangaza kikosi cha kwanza ambacho kitakwenda kuanza mbele ya Mtibwa Sugar. Kwa mujibu wa Mohamed Nasreddine Nabi, anapenda sana kutumia formation ya 4-2-3-1, miongoni mwa formation ambayo kocha huyu anaamini itampa matokeo mazuri. Kama kawaida, basi golini atakwenda kuanza Abu Twalibu Msheri kwa sababu Djigui Diarra bado ni mgonjwa. Lakini mabeki wanne wa klabu ya soka ya Yanga, fullback namba 2 atakwenda kuanza Kibwana Shomari kwa sababu Jumaa Shabani amepata malaria. Lakini kwa upande wa fullback namba 3 wa kikosi cha Yanga Sports Club atakwenda kuanza Joyce Lomalisa Mutambala, na beki wa katikati wawili namba 4 atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Dickson Job, na namba 5 wake atakwenda kusimama yani Kibanga la Litombo, mzee wa kazi chafu. Viungo wa juu wa klabu ya soka ya Yanga, namba 6 atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Khalid Aucho, huku namba 8 wake atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Faisal Salum maarufu kwa jina la Feitoto kama namba 8 na ni box to box midfielder. Viungo washambuliaji wa juu na mawingo washambuliaji wa juu yani namba 7, namba 10 na namba 11 ni kama ifuatavyo. Namba 7 wa klabu ya soka ya Yanga ambaye atakwenda kuanza ni Mtukutu Bernard Morrison, huku namba 10 atakwenda kuanza Stephane Aziz Ki, na nambari 11 wa klabu ya soka ya Yanga atakwenda kuanza Faridi Musa Maliki Shah. Lakini kwa upande wa mshambuliaji wa Yanga atakwenda kuanza mwenye nyumba mwenyewe Fiston Kalala Mayele ambaye mpaka sasa katika michezo miwili ana mabao mawili. E bwana, iko ndicho kikosi cha kwanza cha Yanga. Kama unaamini Mayele atatetema, nenda neno la comment ka comment hapo, Mayele atatetema dhidi ya Azam. Nenda ka comment na Mungu atalisikiza dua lako. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.